Wanafunzi wa zamani wa shule ya upili ya Allidina Visram katika kaunti ndogo ya Mvita wameanzisha kampeni ya kukarabati mijengo katika shule hiyo na kuzindua elimu ya kidijitali. Mpango huo ni sehemu ya maadhimisho ya miaka 100 tangu kufunguliwa kwa shule hiyo iliyoanzishwa mwaka 1921. Mpango huo unajiri wakati shule hiyo ikijizatiti kurejesha hadhi yake ya awali. Akiongea wakati wa uzinduzi wa kampeni hiyo, mwalimu mkuu aliwapongeza wanafunzi hao wa zamani kwa kujitolea kuboresha shule hiyo na kutoa ushauri kwa wanafunzi. Wakati wa maadhimisho ya miaka 100, shughuli mbalimbali zimepangwa ikiwemo kunadhifisha fuo za bahari na kutoa msaada wa chakula kwa wasiojiweza katika vituo vya kuwatunza wakongwe na mayatima katika eneo la Tudor mjini Mombasa.
Our classes currently have students up to 80 in one class. So this is being addressed in that manner. Secondly, it is also addressing teacher shortage. That in areas we don't have enough teachers, that this digital learning can actually support that. And lastly, they also want to make it to go online. That not only students of Allidina Visram can benefit, but students worldwide can also benefit from the digital education. And finally, they are trying to come up, we are trying to put up a new tuition block, because the current building we have has been here for over 100 years now. So we have to prepare for the future. So the alumni have come back and they want to give back to the next generation.
The performance of the school over the years, and over the last 10 years, if you look at what Allidina has been performing, is nowhere close to what we were during our days. The key aspect of the enhancement of the school is the digitization of the learning process. So we've installed televisions. We've started with Form 4. There is a network whereby the teacher teaches and the other classes can see what is being taught. So this is a modernization process, and it will continue.